Wewe vipi? Najua mwizi kuna mtu nimechuka huku. Vipi babu? Wewe unamwona mwizi hapa? Wewe vipi? Najua mwizi kuna mtu nimechuka huku. Vipi babu? Wewe unamwona mwizi hapa?
Da, hivi Mungu, haya maisha mpaka lini? Kukimbizana, kuishi bila amani. Ni kweli kabisa, yani ulipanga nije nizaliwe katika mtaa kama huu unaonuka shida na dhiki. Lakini sawa tu, hii sasa kweli hakika ni nguvu ya mtaa.
Kaji vipi wewe mbona tukuelewi na sauti zako za ajabu ajabu vipi wa kiume kweli wewe?
Au vipi? Sasa baridi mwanangu kwa mkubwa. Oya. Oya. Oya.
Oa baridi sa mwanangu,
Oa sasa yenyewe ngoja tujichenge, oa
Oya baridi hapo oya.
tutasemana.
hizo hizo.
Oh, tutasemana
Huu mwanetu
Oya.
baadaye mwanangu, achana naye, tutasemana mwanangu.
shoga huo ndio hivyo ashatupandisha. Oa
Oa, oa
Eh, fresh.
Oa
hizo baridi, oa.
Oya baridi kama mkubwa oya.
baridi mzazi hizo.
Oa, macho macho mwanangu.
Oya baridi sasa yenyewe tunaenda kule.
One time.
Oya saluti.
Oa kitobo fresh.
Oya.
Oa vipi nyie? Eh?
Hii? Oya sasa nini niondoke mwanangu, kashapagana maisha.
Hivi mwanangu hujaacha tabia yako kukaa na wauni au kuvuta bangi hao? Eh? Wanakusaidia nini wauni au kuvuta bangi hawana hata maisha, eh? Wanakusaidia nini mwanangu? Mbona hukui?
Nani wanatuondoka Nani huyu?
Oa kaka, huyu familia kaka, mbona mzingua? Huyu familia yangu amekuja
Oa wewe umetuelewesha
Sikia nani ule, mbona kama hivyo?
maskani hapa, amekuja ile kupiga story nini?
Vipi?
Eh? Oa sikiliza, sikiliza. Oa ona kuja maskani, asikiliza hivyo.
Huyu familia blaza, mbona mnielewi? Mimi nawapanga hii
Nani huyu?
Yeye anakuja
familia yangu.
Wewe unamleta manyungu maskani eh?
maskani anakuwa hata mtu ushawaka, mbona kama hivyo?
Huyu familia hapa maskani, yaani huyu damu
Eh?
Oa manyungu haya.
kabisa.
Tuondokeni
Huyu
Manyungu hawa, wewe
wanangu.
sio nyungu blaza, nyungu wapi?
tutolee nuksi, tuondokeni, tuondokeni.
Huyu familia kabisa.
Kila mtu apate maisha yake, usinijue.
Oa kaka,
Katika mtaa wa maisha tunapigana na giza, kila siku kuu tunajenga na uzito wa uzito, vijana wa
nipe hata nafasi ya mwisho ya kunisikiliza.
Hivi wewe una akili kweli?
kike na wa kiume, ufunguo wa njia.
Unakaa hapa mtaani na wauni hawa, unavuta bangi. Hivi wanakusaidia nini katika maisha yako?
Amani inatakiwa
Wewe una akili kweli wanakusaidia nini katika maisha yako hawa? Unakaa mtaani hapa bado ngenge langu ukauze.
nguvu ya pamoja inazidi kuongezeka.
Eh? Wanakusaidia nini? Sinaongea na wewe.
Nguzo za mitaa hizi na ngoma zetu kwa sauti, nchi yetu kwa pamoja, hatutakubali kufanya makosa ya mtaa.
Oya blaza, sikia blaza. Mimi hapa mtaani nimekuja hapa mimi na malengo yangu. Kuna mambo yanaendelea hapa mtaani ambayo sielewelewi blaza. Kwa hiyo mimi nafuatia hapa michongo, mambo yakikaa sawa itakuwa vizuri sana.
Tusimame pamoja,
Maana hapa mtaani kuna mambo yanaendelea ambayo sielewelewi.
katika giza na
Wewe michongo gani siku nzima unakaa na wauni, eh? Alafu wauni wenyewe ukizingatia unavuta bangi. Hivyo hujakuwa tu, eh? Hujitambui au?
umoja unaleta nguvu,
Mimi nilivyokuja hapa na malengo yangu, nimekuja kuelekeza hapa maskani. Najua kuna vitu vinaendelea hapa maskani ambavyo sivielewelewi. Kwa hiyo nimekuja hapa kufuatilia hii michongo ili mambo yakae sawa.
tuwezi kushindwa.
Oa, usizingue sasa.
Bye blaza. Mimi sitazingua katika mchongo tena.
Tunakabiliana na
Oa, mna noma lakini usizingue katika hiyo mishe unayofanya.
hatupungukiwi na furaha, tunajivunia ushindi,
Fanya siri siri.
Baridi pamoja baba.
Oa basi mida, hamna noma.
kumbatia ubunifu na maadili yetu.
Shikamoo fundi.
Ah, marahaba vipi?
Mama kasema hivi kiatu changu kile vipi?
Ah, kiatu. Sikia sasa. Nenda nyumbani kwanza, kabadilishe nguo, ukishakula njoo jioni. Kiatu kitakuwa vizuri. Haya, msalimie mama eh. Haya, bye.
Anatoni ni aje hapo?
Ah, fresh inakuwaje? Inakuwaje hapo?
Fresh ile ile ni aje kaka?
Ah, fresh vipi mishe?
Naona unachakalika nini uchoki?
Ah, unamuona kaka. Si unajua tena maisha yetu kaka.
Bora maisha yako kuliko maisha wanaishi vijana huko mtaani. Yaani vijana wanaishi maisha ya ajabu rafiki yangu ya wizi, ubakaji. Mimi nakupenda mwanangu, rafiki yangu wewe unachakalika sana mwenyewe. Sasa sikia babu.
Yeah.
Nataka tufufue ile project rafiki yangu niliokuwa nakudokeza hapo nyuma.
Ile project yetu
Kuhusu kushuti kusanya kusanya.
Ah, yeah.
Tukutana leo jioni, mimi, wewe na Brayo Mageto pale.
Nimeshakupata.
Tupange najua tunaanzia wapi. Kwa sababu wale wapumbavu wale wameshamiri barani mtaa mzima sasa hivi wanatisha babu.
Yeah.
Si unaelewa? Mtaa yule Rasi na kundi lake. Oh, hapakaliki yani.
Yeah.
Kwani usikia wapi kipiti hapa?
Ndio, nasikia sikia sana, si unajua muda mwingi na kwa zangu niko ofisini, kwa hiyo msifuatilii mambo ya mtaani bro.
Babu wewe ndo nakupa taarifa hizo. Jioni wewe tia maskani. Au sio? Kwani kuna ugumu hapo?
Sawa brother. Kwa hilo ondoa shaka kaka.
Au na mambo yako yale jioni nataka kuingia kwenye mambo yako.
Ah, hamna. Mimi ngoja hapa namalizia malizia hapa, nifunge funge, jioni nitakuja. Yaani hata nyumbani sitoenda, nitakuja huko.
Hapo unyaa babu.
Poa basi, poa basi. Mimi ngoja niingie hivi zangu, jioni tutakutana maskani.
Fresh bro. Unaingia home nini?
Naingia home mara moja hapo.
Poa, mimi sijali, yani mimi kwa nitakuja kaka.
Yes, sister sijui yupo ni mwana sister anapita pita hapo.
Ngoja nimalize malize. Sister nimemuona.
Ah, basi poa, cha kwanza tukutane.
Poa basi tutasomana Juma. Poa poa. Hawa vijana hao. Ila ngoja tufanye kitu. Lazima mtaa tuukomeshe. Huo umenyoka kama hivi.
Oa, ili joto wanangu au alafu mwanangu nimejifu nikashuka sasa.
Ni hatari sana.
Bye. Oa.
Tony,
Kaka. Tuelekeze kamanda, tuelekeze.
vipi? Unajua nini? Sasa imekuwa too much sana.
Ndio.
Mtaa umeshaoza. Blaza, mtaa umeoza.
Ndio nao.
Yaani nakwambia umeoza, jina maanisha umeoza mtaa.
Hebu ngoja kwanza. Umeoza?
Sasa hapo nini ambacho elewi? Unajua mtaa wetu wenyewe.
Unajua nini? Nimesikia purukushani purukushani nini mara maovu kibao. Sasa afu je, naelewa kama kuna purukushani ila zingatia sana.
Yaani kiufupi mtaa wetu nadhani nimeuelewa.
Kwa hiyo unavyoniambia umeoza.
Nini tufanye?
Pia tufufue ile programu yetu.
Programu.
Tuanzeni kushuti maovu yote yanayotokea.
Ni sawa. Tunawezaje kushuti wakati hatuna vifaa kama kamera?
Hatuna hivyo vifaa. Tunawezaje nafikiri? Tunawezaje? Niambieni. Tunawezaje?
Sijali kuhusu hiyo.
Bye. Hebu kaa hapa.
Oa, tufai katika hatufai katika kundi letu.
Kaa chini bye, kaa chini. Kaa chini. Hivi mnafokafoka vitu ambavyo hamvijui. Hebu kaa. Vitu vingine kama huvijui vitu, Tony, huo unauliza kwanza ndio unakumkuda kuda mtu. Sijui unanielewa?
Huyu tunakaa naye.
Kuna vitu vingine msio vile mnavijua.
Unajua nini?
Sikiliza.
Huo sio maana kabisa kukaa naye katika huu.
Sikilizeni. Hii issue ipo hivi.
Wafu sikia sasa. Kila mtu apate maisha yake, usinijue.
Oya kaka, nipe hata nafasi ya mwisho ya kunisikiliza.
Hivi wewe una akili kweli? Unakaa hapa mtaani na wauni hawa, unavuta bangi. Hivi wanakusaidia nini katika maisha yako? Wewe una akili kweli wanakusaidia nini katika maisha yako hawa? Unakaa mtaani hapa bado ni langu ukauze. Eh? Wanakusaidia nini? Sinaongea na wewe.
Oya blaza, sikia blaza. Mimi hapa mtaani nimekuja hapa mimi na malengo yangu. Kuna mambo yanaendelea hapa mtaani ambayo sielewelewi blaza. Kwa hiyo mimi nafuatia hapa michongo, mambo yakikaa sawa itakuwa vizuri sana. Maana hapa mtaani kuna mambo yanaendelea ambayo sielewelewi.
Wewe michongo gani siku nzima unakaa na wauni eh? Hapo wauni wenyewe ukizingatia wanavuta bangi. Hivyo hujakuwa tu eh? Hujitambui au?
Mimi nilivyokuja hapa na malengo yangu, nimekuja kuelekeza hapa maskani. Najua kuna vitu vinaendelea hapa maskani ambavyo sivielewelewi. Kwa hiyo nimekuja hapa kufuatilia hii michongo ili mambo yakae sawa. Kwa hiyo mimi nakuomba usinielewe vibaya katika hili.
Piga magoti.
Hey.
Vua kofia.
Vua kofia dada.
Vua kofia kichwani. Basi
Sina kosa gani?
Hey.
Sina kosa gani?
Unaongea nini wewe?
Basi.
Unabisha na afande.
Hey.
Afande
Basi wewe. Ana nini wewe? Hebu wasajili kwanza wekeni hapa.
Hebu wewe pale rafiki yangu Sina kama
Oh, tulia.
Basi.
Nini?
Weka hapa.
Mchanuo vipi?
Hawana kitu. Basi wekeni selo hapa.
Sina kama oh, onekaje selo?
Weka selo.
Onekaje selo?
Kiruka nyuma sasa.
Hata
Piga viungo.
Afande fungua bana.
Tulia, oh. Kaa chini. Oh, tulia.
Hata kama hizo haki.
Wewe unajifanya mtukutu. Unaweta sana.
Kwa wingi unafanya hapa. Rafiki yangu mimi nilijua mwanangu ya afande labda mtu afye kuma roho mbaya kama nini rafiki yangu.
Kimya wewe.
Unaongelea na kofia yake.
Kimya ndo simsubiri afande.
Kofia kama nini? Alafu na blaza umekaa rafiki yangu mimi najua nafanya haki kumbe unafanya upumbavu tu hapo. Sasa mwenyekiti
Wewe kaa kimya, hatutaki matusi.
Acheni rushwa itakuja waue. Gani mwanangu?
Oa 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 nyewe vipi kelele nyingi ni nini babu? Ya kama watoto wa mama nyinyi mnalialia tu hivi.
Sio hivyo babu, kwani maisha unayapenda? Sasa tunakuona sio kama wewe.
Maisha vipi? Unajua mimi nimekuwa siku ya ngapi humu? Naelewa hicho kitu.
Kwa hiyo brother ushalizika kukaa humu ndani.
Wewe kausha umekaa mkalisha kinani chako chini hapo tulia, chini hapo. Piga kelele tu kama mtoto wa mama wanangu. Wewe chini hapo babu. Sio unakuwa kama mtoto wa kike. Kuwa na roho hizi.
Sawa brother, tumekuelewa brother.
Baridi hizi hizi tulia cool babu.
Natoka kweli Mungu wangu, Mungu, naomba utusaidie sisi.
Nguvu ya mtaa, tusimame pamoja, tuitoe katika giza na mwangaza, tunakabiliana na vyana na vyote, sikutisha bali hatua. Umoja unaleta nguvu katika mtaa wetu.
Huyu hapa mwenyekiti afanye
Hivi Juma, hivi dada kweli atakuja kututoa humu?
Yaani mimi ninavyokuambia hata sielewi. Lakini cha kufanya. Tuwe na imani, dada hawezi kuniacha humu muda wote, dada hawezi kuniacha. Nitatoka tu.
Sawa, ngoja tusubiri.
Mangu maisha yake yote rafiki yangu maisha magumu.
Samahani, nimesikia kuna mdogo wangu huko Msela ameletwa huko, anaitwa Juma, mdogo wangu.
Mbona unakuja usalimii, unaanza kutuongelea salama kwema?
Samahani afande, habari? Kwema. Sasa nimesikia kuna mdogo wangu huko
Kwa Juma. Pande, sikilize mama.
Sema so.
Kuna habari?
Salama kwema.
Kwema. Nimesikia kuna mdogo wangu ameletwa huku, sasa sijaelewa imekuwaje kwaje, anaitwa Juma.
Naitwa Juma.
Eh.
Mama. Okay, Juma yupo ndani.
Samahani afande, ana shida gani? Maana mimi mdogo wangu hana matukio, yani nimeshindwa hata kuelewa nilivyoambiwa yuko huko, yani nimetoka huko tu, yani hata sielewi yani. Naomba nisaidie kakangu, maana hata sielewi.
Ah, see. Juma kusema kweli ana matatizo mengi sana. Kwa sababu Juma nakumbuka tulimkamata Mabwepande. Tumemkuta na tukio ya Juma ana matatizo makubwa sana dada yangu.
Baada ya kupata tu taarifa.
Yaani wewe elewa hivyo tu kwa Juma ana matatizo makubwa sana. Dada, ungeelewa hivyo yani.
Kakangu samahani, labda tunaweza tukaongea, tukaika hata dhamana.
Ah, Juma si ndio wale vijana watukutu tuliwakamata kule.
Eh, ndo wale pale.
Mdogo wako msumbufu sana katika mitaa yetu.
Samahani tafadhali, amuzi msaidie kakangu.
Dada, sikia dada, upo kituoni. Juma ana matukio makubwa sana, tunaomba uelewe hivyo.
Kakangu samahani, naomba unisaidie tuongee samahani.
Baada hapo kukusaidia kwa naomba 4,000 hapa ili tumkipate kumtoa Juma ndani.
Dada, ungefanya haraka haraka kwa sababu lakini ndio kama zamana. Sawa. Juma.
Juma. Njoo.
Mbona Juma peke yake? Afande. Mbona Juma peke yake?
Toka nje.
Juma, njoo.
Toka nje.
Hii afande.
Toka nje.
Afande vipi mbona peke yangu? Dada nipo na
Wewe njoo, achana naye huyo. Njoo, achana
Sasa ndio peke yangu jamani, wewe.
Toka toka toka.
Juma. Toka Tony. Nitakuja kutoa.
Juma, na mimi basi.
Tulia tulia. Mbona sielewi?
Mbona tumeingia wote huko afande?
Sisi tunamuona.
Juma.
Wote niumiza sana.
Sasa hebu ngoja kwanza, hebu sikiliza. Hapo umekuja kutolewa mzamani. Leo tarehe 5 mpaka tarehe 25 urudi hapa uje uripoti. Sawa mama?
Juma, Juma, usiniache
mtoe na mwenzangu. Vitu vyangu, naomba vitu vyangu. Nitakuwa hata wezi nyie vitu vyangu.
Juma, Usisahau na mimi basi.
Unamuona dada mdogo wako?
Ondoke, achana.
Juma, usinisahau basi kaka.
Wewe, mimi naja kutoa blaza, usijali wala mimi naja kutoa.
Simu ya kuna
Hii hapa nyingine na hela.
Usinisahau na mimi.
Dada, zingatia tarehe. Zingatia tarehe.
Haya, sasa.
Juma, usiniache Juma.
Mkubwa. Mkubwa rasi. Nimepata taarifa za mkubwa wa madogo juu kule nasikia ameacha ndara yule amechomoka ujue. Kamkubwa ametoroka ujue, mtoto afu dharau atakuja kutuletea nyangi yule mtoto ujue. Au vipi nikamfuate? Poa, ngonga mpitie mdogo wangu basi pale maskani mimi nenda kumchukua sasa hivi dogo. Kwani jina wapi kamkubwa au kule kule chini? Poa baridi tutakutana naye maskani kamkubwa. Poa poa blaza sasa hivi. Poa 49 kamkubwa. Atikeshi. Poa pasopa blaza. Poa poa.
Afande. Chini. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Kwani afande kwani nimefanyaje afande mbona hivyo? Afande mbona hivyo? Afande simu yangu juu simu yangu.
Wewe kama muoni kuta bana.
Afande simu yangu, afande simu yangu.
Nenyewe mponikuta simu najua.
Afande acha noma afande.
Kwa vyote hivyo toa huku, toa huku, toa.
Sema yote za
Toa vyote hivyo.
Afande jambazi wamezoea na simu mbili.
Eh, huyu ndio.
Afande acha noma afande juu.
Apelekeni sela, utaongea nao baadaye.
No. Inuka. Inuka. Inuka.
Afande joto bana, hata chakula afande.
Afande.
Eh, nyie kelele.
Sema sio afande. Unaona kwa kofia sio. Kishapiga michongo kibao afande kikofia. Sio poa baridi.
Kaa chini wewe. Tulieni. Tulieni kwanza.
Kiufupi hao ni vibaka waporaji, wanakaba usiku na wavutaji bangi, kikundi chao kipo mtaa kati hapo mitaa kwa Mlawa kule. Vijana hawa sasa ni watukutu sana, alafu
Sio kweli.
Kelele basi, kelele basi, kelele. Kelele.
Faili lao liletwe vizuri, wapelekwe mahakamani hao vijana. Watukutu sana. Kwanza yule rasi ndio mbishi yule mkuu wao.
Kelele basi, kelele basi, kelele.
Yule simu zote zao.